Wal aqibatu lilmuttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya ahkam, mukhtasar ahkam aljanaiz, mambo ambayo yanahusiana, ahkam ambayo yanahusiana na jeneza. Bado tuko katika mukaddima, mwanzo wake. Tukazungumzia pindi mtu anapokuwa katika ugonjwa na baada ya kuwa imeonekana alama zote za kuondoka mtu kama huyo, na tunafaa kumfanyia nini. Leo insha Allah tutazungumzia kutoka masala ya baada khuruji ruh, baada ya kwamba mtu ametokwa na roho tunafaa kufanya nini? Wa amma baada khuruji ruhi yanbaghi lilhadirin tijahahu ma yati, baada ya kuondokewa na roho ama baada ya mtu kufariki, wale watu ambao wako karibu na yeye, wako pamoja na yeye katika hiyo sehemu, kuna mambo yanapasa wao kumfanyia huyu maiti. Na mtu anapoondoka katika dunia kuna alamat kadha, alama ambayo inaonyesha ya kwamba huyu mtu kama huyu amefariki. Kuna alama kadhaa zimetajwa na zinajulikana, kama mfano mtu uso wake kuachana hivi, kuenea na kuachana, na pia vile vile pua yake kupinda kidogo upande wa kulia ama upande wa kushoto, na viungo yake vikuu achana achana, na alama zingine ambaye maatiba na maulama pia walitaja. Kwa hivyo baada ya kuondokewa na roho, kitu cha kwanza ambayo unafaa kumfanyia ni ighmadu ainai almayiti idha kanata shakhisataini, ni kufunga macho yake ikiwa huyu mayiti kama huyu amefariki, ikiwa amefungua macho hivi akiangalia juu. Dhakara an-Nawawi rahimahullah al-ijma' ala istihbabi dhalik. Imam an-Nawawi rahimahullah ametaja ya kwamba ni ijma, wanazuoni wamekusanyika, wamekubaliana juu ya hiyo jambo ya kwamba inapendeza mtu anapofariki kufunga macho yake ikiwa macho yake iko wazi, lakini kuwa unasoma dhikri maalum pindi unapofunga macho, hiyo maulama rahimahullah wanasema haikuthibiti. Imam an-Nawawi rahimahullah amenukuu ya kwamba bisanadin idha ughmida aynay al-mayti faqul bismillahi wa billahi wa idha hamaltahu faqul bismillahi wa sabbih. Hii dhikri ambayo ina kuwa wengine wanasema inatajwa, Sheikh mwenye mwandishi wa hii kitabu anasema lam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam, dhikri kama hii ya kutaja dhikri maalum wakati unafunga macho yake haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunapojua kitu haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vizuri ni kuwa mbali nayo. Kwa hivyo unapofunga macho hakuna dhikri maalum unakuwa ni mwenye kusoma, bali kuna dua ambayo unafaa kumsomea huyu mayit ambaye amefariki. Addu'a lilmayit inda taghmidihi. Na dalili ni hadithi Ummu Salama radhiyallahu anha fi sahihi Muslim qalat dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama wa qad shaqqa basaruhu fa aghmadahu thumma qala inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar fadajja nasun min ahlihi. Katika hii hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama, ameingia kwa Abu Salama. Abu Salama huo hiyo wakati alikuwa mgonjwa na amefariki ama ameaga dunia. Waqad shaqqa basaruhu, na ilhali macho yake iko wazi na imeangalia juu. Fa aghmadahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga macho yake. Thumma qala, kisha akasema inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi mtu anapotolewa roho, basi macho inakuwa ni yenye kufata hiyo sehemu ambayo inaenda hiyo roho, ndio maana inafunguka na inaangalia juu. Fadajja nasun min ahlihi, wale watu wake ambao wamekaa katika hiyo sehemu wakapiga kelele, wakaanza kuongea, wengine wakaanza kulia. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na kuambia, la tadu ala anfusikum illa bikhair, msijiombee isipokuwa kwa mambo ya khairi.
Msiongee isipokuwa jambo la khairi. Yani umehudhuria, umepatwa na msiba kubwa kama hiyo, basi kitu ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anatupatia wasia ni mtu kujikontrol nafsi yake na asiseme isipokuwa jambo ambaye ni ya khairi. Kwa sababu gani? Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, malaika watakuwa katika hiyo sehemu. Hiyo pia ni dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia malaika wanahudhuria sehemu kama hiyo, na yu'minuna ala ma taqulun, wanakuwa ni wenye kusema ama wanaitikia kwa yale ambayo mnaomba, ikiwa ni khairi, ikiwa ni shari, malaika wanakuwa ni wenye kuitikia. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ighfir li Abi Salama, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu, msamehe Abi Salama. Hiyo ndo jambo ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Mtume ameanza na nini? Kumwombea huyu aliyefariki dua maghfira, kusamehewa. Allahumma ighfir li Abi Salama, ewe Mwenyezi Mungu msamehe Abu Salama. Warfa darajatahu fil mahdiyin, na unyanyue daraja yake sehemu ya juu kabisa. Wakhlufuhu fi aqibihi, na uwe ni mwenye kukua ama badala yake katika fil ghabirin, yani katika yale ambaye amewacha kutokamana na watoto wake, ahli yake. Allah subhanahu wa ta'ala awe anamlindia watoto wake. Hiyo ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, ewe Mwenyezi Mungu msamehe yeye na sisi pia, ewe Allah. Wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fi qabrihi, na umpanulie katika kaburi yake na mwekee nuru katika kaburi yake. Kwa hivyo jambo la kwanza tunapokuwa ni mwenye kuhudhuria sehemu kama hii ni kumwombea huyu maiti kama huyu dua kama hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi dalilun ala istihbabi ighmad al-mayyit. Katika hii hadithi tunachukua ya kwanza, jambo la kwanza, inapendeza mtu kufungwa macho yake baada ya kufariki. Wa ajma'a al-muslimuna waqalu wal hikmatu fi, na sababu ya kufunga macho yake fihi annahu la yuqbah alla yuqbaha mandharuhu, yani ikiachwa, ikiwa imeangalia macho yake imeangalia juu hivi, mandhari yake ama uso wake inakaa mbaya. Walau turuka igmadu, ikiwa mtu anawachwa katika hii hali, yani uso wake, hata kama ni mtu wako wa karibu ambaye ulikuwa unampenda, yani baada ya kuona hiyo sura yake vile inabadilika, utakuwa ni mwenye kushtuka. Kwa hivyo kwa ajili ya hiyo, kitu cha kwanza unafunga macho yake. Qala al-Imam as-San'ani fi Subul Salam fihi dalilun ala annahu yud'a lil-mayyit 'inda mautihi. Na pia vile vile dalili nyingine ambayo tunapata katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama faida nyingine ambayo tunapata katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapendeza kumwombea dua pindi mtu amefariki katika hiyo hali, wali ahlihi, na watu wake pia vile vile unawaombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea mayiti na wale watu wake pia. Waqalahu qablahu an-Nawawi, pia vile vile an-Nawawi amesema hivyo. Kwa hivyo jambo la kwanza tumepata ni kufunga macho yake. Ya pili, shaddu lahyai almayiti idha da'at alhajatu ilayhi. Pili ni kufunga hii sehemu lahyaini, hii sehemu ya juu na ya chini, yani meno za juu na meno ya chini, ile ambayo imeshikilia hii, hiyo ndio sehemu ambayo inaitwa lahyai, hii ya chini na hii ya juu. Yani pindi mtu anapofariki inafungwa kutoka chini pamoja na kichwa kabisa hivi, yani mdomo yake isikae wazi. Qala al-Imam Ibn Qudama, anasema Imam Ibn Qudama, wa yushaddu wa yustahabbu shaddu lihyayhi bi'asatin arida, yani inapendeza mtu anapofariki kufungwa hii sehemu yake ambayo inashikilia mdomo yake, min fawqi ra'sihi, kutoka juu ya kichwa mpaka chini ya ndevu yake. Lianna almayita, kwa sababu gani? Lianna almayita idha mata maftuha alainaini walfami falam yughmad hatta yujarrad baqiya maftuhan fayuqbahu mandhuruhu wa alla yu'mana dukhulu alhawam. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, macho yake iko wazi na mdomo ikiwa wazi, kwanza uso yake haitakuwa ni yenye kukaa vizuri, na pia vile vile wadudu na wanyama pia wanaweza kuwa ni wenye kuingia katika mdomo yake. Walmau waqta ghaslihi, na pia vile ikiwa anabaki hivyo na mdomo yake, baada ya kukaa kidogo kufunga itakuwa ni shida, mdomo yake itakuwa wazi. Wakati mtu anamuosha pia vile vile itakuwa maji inamwingia katika mdomo yake. Kwa ajili ya hiyo inapendeza kufunga mdomo yake na macho yake pia.
Wastahsana dhalika Shaukani, na pia vile vile Imam Shaukani anasema hivyo. Waqala lam yathbut bi shar'in wa yumkinu an yustadalla bi, na haikuthibiti kwa shar wala kuna dalili inasema hivyo, bali ni qiyas ala taghmid. Tukiangalia taghmid, kufunga macho, hii pia tunafanyia qiyas kama hivyo hivyo, tunakuwa ni wenye kutekeleza jambo kama hili. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, shaddu lihiyai almayiti wa talyinuhu lam yarid fihi dalil, yani kufunga hii pat ama mdomo yake mayit anapofariki haikukuja dalili maalum, wa inma dhakarahu alfuqaha, lakini mafuqaha ndio wametaja. Lianna shaddai lihyi, yakini kwa sababu ikifungwa hivyo hifdhu lilmayit, inakuwa ni yenye kuhifadhi maiti min baqa'i famihi maftuhan, kutokamana na macho yake kukua wazi na kuwa inaonekana vibaya, na pia vile vile inakuwa ni vizuri kwake kutoingiliwa na wanyama ama maji pindi anapokuwa ni yenye kuoshwa. Baada ya hapo ni talinu mafasilihi, ni kulainisha viungo vyake pia. Hiyo ndio jambo la tatu ambayo tunafaa kufanyia baada ya kufunga macho yake na mdomo yake, na ni hapo hapo baada ya kutokwa na roho, yani unalainisha mwili yake ama viungo vyake, kwa sababu katika hiyo hali inakuwa ni nyepesi, lakini baada ya hapo inakuwa kidogo ni ngumu. Fatumaddu sa'iduhu ila adudihi, yani hii mkono yake inasongeshwa mpaka sehemu yake karibu na mabega na inarudishwa. Waturaddu saquhu ila fakhidhihi, na miguu yake pia mpaka kwa mapaja hivi inarudishwa na inarudishwa chini, na magoti pia karibu na tumbo hivi inaletwa na inarudishwa. Wadhalika istihbabu wa ila istihbabi dhalika dhahaba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Na Sheikh Ibn Uthaymeen pia vile vile anasema hivyo hivyo, na pia vile vile anasema inapendeza. Kwa hivyo hizo ndo jambo tatu ambaye kwa leo tutakuwa ni yenye kupitia, ni kufunga macho yake na kumwombea dua, na kufunga mdomo yake pia vile vile, na kulainisha viungo vyake baada ya kutoka na roho mubasharatan, hapo kwa hapo. Kwa hivyo insha Allah tutasimamia hapa leo, tutaendeleza kutoka hapo kesho insha Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.